Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapendwa watazamaji, tumekutana tena ndani ya viwanja hivi katika hali ya kuweza kujuzana mambo mbalimbali ambayo yatatunufaisha fi dunia wal akhirah. Na leo hapa ndugu zangu wapendwa watazamaji, nitazungumzia fadailu ayamu al-ashr min Dhulhijja, ubora wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia nitazungumzia nini ikiwa wewe ni kama Muislamu watakiwa nini cha kufanya ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ikiwa tayari leo tarehe 1, lakini wengine ni kesho pia tarehe 1. Kulingana na miandamo ya mwezi kuna ikhtilafu mbalimbali katika miandamo ya mwezi. Kuna wengine tayari leo ni tarehe 1, lakini wengine wanatarajia kesho, lakini hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ndugu zangu katika iman, tunaendeleza maudhui yetu kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa Allahu samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Lakini ndani ya miezi hiyo 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala akachagua miezi mitukufu ndani ya hiyo miezi 12. Na miezi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza ni mwezi wa Rajab, lakini pia Dhulqada pamoja na Dhulhijja pamoja na Muharram. Hii ndiyo ile miezi minne ambayo ni mitukufu, na bila shaka tuko ndani ya miezi mitukufu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndani ya miezi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maasia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuelekeza mengi kuhusiana na miezi hii mitukufu, na hasatan tuko ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo ndani yake kuna faida kubwa sana, kuna fadhaili nyingi sana ambazo yatakiwa sisi Waislamu tuweze kuzifahamu na kuweza kuzitekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema baada a'udhu billahi minash rajim, wal fajr wa layalin ashr. Allah anaapa kwa wakati wa alfajiri, lakini pia anaapia kwa masiku 10. Mufassiruna wanasema masiku 10 haya yaliyokusudiwa ni ayyamul ashr min Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambao ndio mwezi wa mwisho katika ile miezi ya Kiislamu, yani bi maana ni mwezi wa 12. Mwezi unaofuata unakuwa ni Muharram, unakuwa tayari ni mwaka mpya wa Kiislamu. Sasa ndugu zangu katika iman, tuende moja kwa moja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika hakuna masiku yalokuwa na matendo bora zaidi na ambayo yanapendeza zaidi kabisa yakifanywa katika masiku hayo kuliko masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Matendo yakifanywa ndani ya masiku hayo 10 ya mwezi wa Dhulhijja, basi wallahi malipo yake yanakuwa ni makubwa sana, na matendo hayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Qalu ya Rasulullah, masahaba radhiallahu anhum wakamwambia Mtume, wakamuuliza Mtume, walal jihadu fi sabilillah, hivi haya masiku 10 ni bora zaidi matendo yake ya mtu akifanya mema ni bora zaidi kuliko hata jihadi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume akasema aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema wala aljihadu fi sabilillah, hayo masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, Mtume akasema ni bora zaidi kuliko hata kupigana jihadi mbele ya adui. Lakini Mtume mwisho wa hadithi akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishay, isipokuwa yule ambaye Ametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametoka fi sabilillah, baada ya kutoka yeye mwenyewe kwa nafsi yake, lakini pia akatumia na mali zake, lakini visirudi kitu chochote katika hivyo, basi huyo atakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye amefanyaje, amefanya matendo bora katika matendo mazuri katika mwezi katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu yangu katika imani, kuna mambo yatakikana tuyafanye ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Jambo la kwanza asiyam. Jambo la kwanza ni asiyam. Yatakiwa kwanza tufunge masiku 9. Fayusanu lilmuslimi an yasuma 9 Dhulhijja. Ni sunna Muislamu afunge masiku 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Ni sunna na ni muhimu sana kufunga haya masiku 9 kwa sababu ndani yake wallahi kuna faida kubwa, kwa sababu ukifunga saumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema as-sawmu li wa ana ajizi bihi, Allah ndiye mlipaji wa saumu, na saumu ni katika vitu bora kabisa, ni katika amalu swalehe zilizokuwa bora mbele ya Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo tukifunga katika masiku haya 10 ya mwezi, masiku 9 ya mwezi wa Dhulhijja, itakuwa ni bora zaidi na itakuwa inapendeza sana mbele ya Allah Jalla Jalalu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema as-sawmu li wa ana ajizi bihi katika hadithul qudusi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema yeye ndo mlipaji wa saumu. Matendo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala analipa kwa hisabu, kwa idadi ile inayohesabika, kwa idadi inayojulikana, kwa hesabu inayojulikana 10 mpaka 700. Lakini matendo haya ya kufunga ya saumu, basi Allah analipa mwenyewe, ndiye anajua analipa kiasi gani. Lakini jambo lingine ambalo latakikana kufanyika, ndugu zangu wapendwa watazamaji, al-iktharu min at-tahlili wat-takbir wat-tahmid, ni kuzidisha sana kufanya tahlili, yani la ilaha illa Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na takbir Allahu akbar, wat-tahmidi na alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Katika masiku haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faakthiru, katika riwaya ya Abdullah ibn Umar anasema faakthiru fihinna at-tahlila wa takbir wa tahmid, tuzidishe sana tahlili, takbira na tahmidi katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini jambo lingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekeza tufanye kwa wingi sana hizo, tufanye kwa wingi katika misikiti yetu, katika majumba yetu, hata katika majia tunapotembea, tukiwa sehemu yoyote, maadamu panahitajika kufanya hivyo, panaruhusiwa, basi fanya hivyo, hizo tahalili, takbir na tahmidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kubwa kuliko, ndugu zangu katika iman, katika masiku haya 10, adaul haji wal umra, kwa wale wenye uwezo watakikana waende kufanya ibada ya haji na umra kadhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, hakika ile hija iliyokuwa imekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iliyofuatwa masharti yote, basi hakuna malipo yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mja wake janna. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwao. Lakini pia katika mambo ambayo yanahitajika kufanyika katika masiku 10 haya, al-adhiya. Al-adhiya ni kuchinja, ndugu zangu katika iman. Wa min amali saliha fi hadha al-ashri dhilhijja al-adhahi, ni kuchinja wanyama. Na wanyama hapa, ndugu zangu katika iman, walioruhusiwa kuchinjwa hapa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Yule mwenye uwezo yatakikana achinje. Haya ni katika mambo ambayo yatakikana kufanyaje, kufanywa ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia la mwisho, as-sadaqa, ni kukumbuka kutoa sadaka kwa wingi sana katika masiku haya bora ambayo ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ukitoa sadaka basi wallahi unapata malipo yaliyokuwa makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya ni machache, lakini yatakikana tufanye kila amali swale, kila tendo lilokuwa zuri basi tulifanye ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, tutapata malipo yaliyokuwa makubwa sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.